Ya Milele FM. Wow, wow, Mwakideu.
Mm.
Nataka kwanza tu kumshukuru Ambetsa Oparanya,
Okay.
governor.
All right.
Sijui Kakamega ni county zero ngapi?
Kakamega ni kaunti zero ngapi?
Anachukua usukani kutoka kwake Nanok kama chair wa Council of Governors.
Nanok. Ndio. Ndio. Ndio.
So county zote tuna shukrani kabisa kwake Oparanya.
Ndio. All right. Ndio.
Kitu nilikuwa nataka kuzungumzia hata sio kumulika county kabisa, ni kumulika
Okay. Nilikuwa nafikiri kwa Wycliffe Oparanya katika kaunti yake kabisa Kakamega.
ile mulika county ni shukrani kwake Ambetsa Oparanyize kabisa.
Mm. Okay. All right. Okay, uh-huh.
Mimi nataka kuzungumzia kitu unaitwa blind date. Blind date. Unanipata?
All right.
Blind date ni pale ambapo uko Facebook,
Kwa hivyo ni kaunti tu zote.
uko Facebook, uko Instagram, uko Twitter, unaona picha mrembo pale, ama kwenye WhatsApp group.
Okay. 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 Okay.
Unajua uko kwa, unaongezwa kwa group, ukiongezwa kwa WhatsApp group unapitia pitia ma profile picture pale pale, unaona picha mrembo, unatoka pale kwa group, unaingia kwa direct message yake,
Yes. Mm. Okay. Kuna watu na bidii hivyo eh?
unamwambia Jena, nimekuona tuko kwa ile group moja ya Milele FM.
Wow. Hey.
Jamani, sina ubaya, ni salamu tu, na hautakuwa umekosea kama naesa ita kikao ya chai ama lunch.
Hey. Yes. Eh. Eh. Hey.
Alafu saa zingine unapata majibu kama jamani, huyo ni bibi yangu, nimemweka tu kama profile.
Eh.
Toka. Mimi si mwanamke, huyu ni bebi wangu, nimemweka kama profile.
Ah. Eh. Yes. Eh, kabisa.
Toka hapa tuongee pale kwa group, toka kwa DM yangu
Eh, eh. Yes. Ni kama vile mimi sasa nimeweka profile photo ya dadangu pale kwenye WhatsApp.
ya dadako. Sasa anapomuona pale umewekwa kwa group, yeye anaona msichana mrembo pale, anaingia pale ati anakutongoza, oh jamani,
Eh. Yes. Yes. Eh, ananitongoza. Eh. Eh.
nimeona picha yako pale kwa WhatsApp group tumeweka adiwa pale Milele fans.
Yes. Yes.
Naomba tu sapa siku moja tukule sapa pamoja, haitakuwa mbaya.
Eh. Eh. Eh.
Sasa unamjibu kumbafu, huyo ni picha ya dada yangu marehemu, toka hapa rudi tuongee pale kwa,
Eh. Kwa group. Saitani.
unanipata?
Yes.
So hata kwa Instagram unaona mrembo pale, unaingia kwenye DM yake unamwambia, oh my God, I love your photos.
Yes. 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 Mm.
I wouldn't mind if I saw much more than the photos.
Yes.
Meaning, can we have a drink one of these fine days?
All right. Okay.
Unanipa?
On that note, by the way, kabla hata hujaendelea, I think hii ni kitu ambacho tungependa tu tuongee pia kuhusiana na profile photo. Profile photo. It's very important that it is your photo.
It is your photo.
Na kuomba kwa heshima na unyenyekevu.
Weka picha yako.
It is your photo.
Ndio.
Weka picha yako, sura yako.
Ndio.
Na ikiwa at all umelazimika sana kumweka bibi ama bwana, tafadhali, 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 write something about that.
Na
Sema, this is my husband, I love him, my number one.
My hubby, my all, my all.
Kama ni kwa WhatsApp pale, weka kwenye status kwamba my husband, my one and only.
Na pia kwenye status pale kwa status unapoweka picha, weka picha kamili yako.
Explain why. Yes. Ndio.
Kamili yako yenye haujaweka filter mingi, haujafanya editing mingi.
Mm.
Otherwise tukikutana, please come na hizo filter uende ukiziwekea. Kuja na hizo filter my friend, kwa sababu sitaki ninakuona Instagram hivi, hali halisi ikifika sasa tena unakaa kondoo imestuliwa huko Olenguruone, unanipata?
Kabisa, kabisa. Eh. Yes. Eh. Eh.
Umeenda ukafanya editing mpaka hata nakutana na wewe unaniambia nimefika.
Eh. Eh.
Umefika wapi? Huyu si wewe. Huyu si wewe. Huyu si wewe. Oh, unanipata Mwakideu?
Ndio.
Inasumbua sana.
All right.
Sasa umeingia pale kwa Facebook, umeona picha mrembo, umeingia kwa DM yake, mumeanza chatting, chatting, chatting.
Yes. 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 Yes.
Na jamani, hii si chatting, ni kati yangu na wewe.
Yes. Yes.
Usije unaonyesha watu oti, oh, tukikutana na tukakosana, sasa unataka kila dunia ijue.
Yes. Kimerasmika.
Tulikutana wawili jamani.
Kweli. Kweli.
Wacha iishe kati yangu na wewe.
Kabisa. Kabisa.
Ha?
Oh yes.
Unanipata?
Ni heshima tu.
Ni heshima tu tunaomba.
Kabisa.
Alright, kitu ambao nataka kuzungumzia ni kitu kimoja.
Okay.
Unajua unaweza kuwa umeweka mafilter mingi pale sasa pia kuna kitu natarajia.
Yes. Yes.
Sasa niko katika blind date.
Yes.
So nimekuwa nikikuona pale, mapicha ambazo umekuwa ukipiga, manyumba ambayo umekuwa ukipiga hizi picha, magari ambazo umekuwa uko ndani ya hizi picha, filter zenye zimeshika na hazijashika.
Yes. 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 Kabisa.
Sasa tayari hoteli pia, pia mahoteli pia umekuwa ukipiga picha na vyakula umekuwa ukiweka pale maridadi.
Usisahau hoteli. Hoteli usisahau. Yes. Mahoteli zile. Na vyakula vile. Maridadi. Yes, kabisa.
Sasa imeshanipatia picha kamili how I am about to treat you.
Yes. Yes.
Unanipata?
Yes. So the date is not so blind, eh? It's not such a blind date.
Ehe. It's not so blind.
You have a picture.
I already have a picture.
Yes.
So nimejitayarisha kulingana na jinsi umekuwa ukipost.
Yes, kweli, kweli.
Yesu wangu, Yesu wangu. Sasa mafilter zimekuwa zimekukula pale. Sasa nimeshaitisha tuseme Glenfiddich.
Yes.
Glenfiddich.
Glenfiddich miaka mingapi?
18 kupanda 18.
18. So kulingana na zile post zake umemwona huyu ni Glenfiddich 18 years.
Ndio, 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 ndio.
Huyu hawezi kushuka chini.
Alafu nimecheza kwa pork ribs.
All right.
Pork ribs well done with koi koi soup, kulingana na picha ambazo umekuwa ukiweka.
Sweet and sour.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Yes.
Unapotekelezea hivi,
Yes.
kitu ya kwanza naambia waiter, ngoja, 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 badilisha hiyo order ya pork ribs, weka matumbo, weka matumbo, weka matumbo, weka matumbo. Yesu wangu, nitoe pale kwa Glen KC Coconut, Kenya Ken Coconut, Coconut, Kenya Ken Coconut, jamani,
Yaani bili yako ilikuwa inakuja shilingi karibu 15,000.
13 tano straight mpaka 2700.
15 hivi.
Yesu wangu, do not fool us, do not fool us. Pia mwanamke, kitu mwanaume ana order inalingana na pale amekuweka.
Yes. Yes. Kabisa.
Ile mumeshakaa chini, sasa mko pale, amekuona, ndio sasa mnachukua order.
Yes. Kabisa. Yes. Yes.
Msikize kamili kabisa vitu ambayo ana order.
Yes. Msikize vizuri sana.
Usianze kujiuliza huyu chali ameniweka wapi kwa maisha yake.
Yes. Yes. Hakuna haja kujiuliza.
Ile order, sikiza ile order kabisa anapozungumzia waiter.
Yes. Yes.
Oh, please. Oh, do for us pork ribs. One well done.
Yeah.
We bring some portions of rice, portions of rice, and also maybe give us a bottle of wine.
Yes. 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 Yes.
Bring to one chilled, one warm.
Yes.
Eh?
All right.
She will decide on how she wants it. For myself, do Glen 18 years.
Yes. Yes.
Oh, let's just have a good drink.
Yes.
Or do for me a black label.
Yes.
Yes. Oh, thank you so much. Unajua
Huyo amekuweka,
hapa amekuweka juu, amekupokelea mzuri na amefurahi, yuko tayari kwa ile hasara.
amekupokelea kwa njia nzuri sana. Amefurahi tayari na yuko tayari kwa hasara. Okay.
Ehe.
Okay, all right.
Na ukiingia kwanza ako na wasiwasi zile za Yesu wangu.
Yes.
Anaomba kwa roho, Mwenyezi Mungu, nimekukosea wapi? Nimekukosea wapi? Eh? Msichana ameshawahi kuja ukaanza kuuliza Mungu, nimekukosea wapi? Nimekukosea wapi?
Yes.
Mwenyezi Mungu, nataka nitoke kwa hii date, tukutane pale nje, tukutane na usitume mtu, kuja wewe mwenyewe. Waiter, kwanza tuanze na maji, kisha tufanyie matumbo, matumbo fry, matumbo fry, Fry vizuri, alafu utuletee ugali, leta tu ugali moja itakuwa.
Fry vizuri tu.